Mkuu wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa, Gerald Guninita, amewatembelea majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kufuatia ajali iliyotokea jana Mlima Kitonga na kusababisha vifo vya watu watatu papo hapo pamoja na majeruhi 17. Taarifa ya David Mwangosi inasomwa hapa studio.
Ajali hiyo imetokea jana jioni ikihusisha basi la Tonsley ambalo lilikuwa likitokea Tunduma mkoani Mbeya kuelekea Dar es Salaam, inayodaiwa kusababishwa na breki kushindwa kufanya kazi kabla ya basi hilo kuacha barabara na kugonga gema. Akiwa katika hospitali hiyo, mkuu wa wilaya ameelezwa kusikitishwa na tatizo la ukosefu wa vifaa tiba vinavyoikabili hospitali ya rufaa, kufuatiwa kuelezwa na mmoja wa majeruhi Boyd Simwinga wa Mufulira, Zambia, kuwa hakuweza kupata tiba kwa sababu ya uhaba wa POP.
Nafikiri kwa mazingira ya hospitali hii ya mkoa wa Iringa ambako kweli ipo kwenye highway na ajali huwa zinatokea mara kwa mara katika mlima huu wa Kitonga, basi nafikiri iko haja ya kuongeza vifaa hivi kama sehemu ya vifaa tiba.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Peter Kakamba amewataja watu waliopoteza maisha katika ajali hiyo kuwa ni Clara Deal, Dani Kawina, wote wafanyabiashara wa kazi nchini Zambia, na Abel Nelson mkazi wa Dar es Salaam.
Kona kali ya mlima Kitonga, wilaya ya Kilolo, namba T 218 ACH aina ya Isuzu, mali ya kampuni ya Mwashi Express ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa ikitokea Tunduma kuelekea Dar es Salaam.
Vedastus Benjamin, mwanafunzi wa shule ya msingi Minazini Shimo la Udongo Kurasini, ni miongoni mwa waliolazwa katika hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Iringa.
Ili waandishi habari wachukue ndugu zako waone. Unasema unakaa Kiunga, unasema unakaa Shimo la Udongo. Unasoma Kurasini. Unasoma shule gani? Shule inaitwa Minazini. Kurasini. Darasa la ngapi?
La tano.
Wazazi wanakaa wapi?
Wanakaa kule kule AKA pale kwenye guest house.
Baba yako anaitwa nani?
Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.